Bwana. Kwa ajili ya amani kutokaji na wokovu wa roho zetu, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya amani ya dunia yote na kusimama imara kwa Eklesia takatifu ya Mungu na umoja wa wote, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya nyumba hii takatifu na waingiamo kwa imani, heshima na kumcha Mungu, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya askofu wetu mkuu Makarios mheshimiwa na makasisi wetu, masemasi na wateule na watu wote, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya taifa letu na rais wetu, viongozi na majeshi wetu wapendao dini, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya mji na miji yote na waheshimu kwa imani, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya majira mema ya mwaka, kupata mvua ya kutosha ya wasafi na rutuba ya kwa ardhi, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya wasafiri hawana bali ni maji na nchini kavu, na kwa ajili ya wachoswa na mateka kupata uhuru, na kwa ajili ya wokovu wao, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya kuokolewa na kila sikitiko, ghadhabu, hatari na uhitaji, tumuombe Bwana. Utusaidie, utuokoe, uturumie na utuhifadhie Mungu kwa neema yako. Tumukumbuke Maria mtakatifu kamili asiye na doa, barikiwa zaidi kushinda wote, bibi wetu mtukufu, mzazi Mungu na bikira daima, pamoja na watakatifu wote, hata sisi kila mmoja wetu na wenzetu wote, hata maisha yetu pia tujiweke mikononi mwa Kristo Mungu. Kwa kuwa utukufu wote, heshima na usujudu ni haki yako, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, daima sasa na siku zote hata milele na milele.
E Bwana Mungu wetu mwenyezi yote mtukufu mama uliye na huruma tena upenda wanadamu usielezeka, wewe ndiye Bwana wa mabwana. Kulingana na huruma yako tutakasa hekalu hii takatifu na utupatie siku pamoja nao na kuomba kwa ajili na rehema zako. Mungu wetu, tunapenda kwamba mtu wako uliye na miili isiyo tena takasa na kutengeneza nyumba yako Roho Mtukufu kwa uweza wako.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele. Amen. Uliye Mwana tena neno la Mungu, ukiwa usiyekufa, ukakubali kwa ajili ya wokovu wetu kupata mwili kwa Maria mzazi Mungu, tena Bikira daima, ukawa mtu bila kujigeuza, na ukasulubiwa e Kristo Mungu, ukakanyaga kifo kwa kifo, ukiwa mmoja wa Utatu Mtakatifu na unatukuzwa pamoja na Baba na Roho Mtakatifu.
From infancy you reveal your love and work for the Lord. You therefore renounce the world and every worldly delight, and exceed in the peace you set the heart to dwell in. Before the gates of your parents therein not blessed struggle, you crush the sinners and the demons and their fortune. Christ has glorified you unworthy.
Hekima, simameni wema.
From infancy reveal you loved and longed for the Lord. You therefore renounce the world and every worldly delight, and excel in excellent peace you set the heart you dwelt in. Before the gates of your parents therein not blessed struggle, you rise the sinners of the demons and their fortune. Christ has glorified you worthily.
To inspire by the
The Lord, and preachers to enjoy your blessing and repose. For you accept their lepers and their dead as being higher than any orphan and offering. For all you are know what is there.
Tumuombe Bwana. Kwa kuwa wewe ndiye mtakatifu, e Mungu wetu, na kwako tumetoa utukufu kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, daima, sasa na siku zote, hata milele na milele.
The Holy One shall clothe in glory. Sing to the Lord a new song.
Wisdom.
The reading is from St. Paul letter to Galatians, chapter 5, verse 22 to 25, verse 6 to chapters.
Let us be attentive.
Brethren, the faith of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law. And those who belong to Jesus Christ Have crucified the flesh with its passion and desire. If we live by the Spirit, let us also walk by the Spirit. Let us have no self-conceit, no provoking of one another, no envy of one another. Brethren, if a man is overtaken in any trespass, you who are spiritual should restore him in the spirit of gentleness. Look to yourself, lest you to be tempted. Bear one's burdens, and so fulfill the law of Christ.
Peace be with you, the leader.
Hallelujah, hallelujah.
Blessed is the man who fear the Lord. Sing to the Lord a new song. His righteousness continues unto the ages of ages.
Hekima, simameni wima tuisikilize Injili takatifu. Amani kwa wote. Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Luka sura ya 12 mstari wa 32. Tuendelee tusikilize. The Lord said, "Fear not, little flock, for it is your Father's good pleasure to give you the kingdom. Sell your possessions and give alms. Provide yourself with purses that do not grow old, with a treasure in the heaven that does not fail, where no thief uproots and no moth destroys. For where your treasure is, there will your heart be also. Let your belongings be guarded and your lamps burning, and be like men who are waiting for their master to come home from the marriage feast, so that they may open to him at once when he comes and knock. Blessed are those servants whom the master finds awake when he comes. Truly I say unto you, he will gird himself and have them sit at the table, and he will come and serve them. If he comes in the second watch, or in the third, and find them so, blessed are those servants. But know this, that if he, the householder, had not known at what hour the thief was coming, he would not have left his house to be broken into. You also must be ready, for the Son of Man is coming at an unexpected hour.
Bwana Mungu wetu awakumbuke ninyi wote Wakristo Waorthodoksi katika ufalme wake daima, sasa na siku zote, hata milele na milele. Bwana Mungu wetu mkumbuke Baba na askofu wetu mkuu Makarios, makasisi wote, mashemasi wote, wanaseminarianti wote, Wakristo wote Waorthodoksi katika ufalme wake daima, sasa na siku zote, hata milele na milele.
Hata kuwa mtu aliyesulubiwa kwa ajili yetu wakati wa enzi ya Pontio Pilato, akateswa, akawekwa kaburini, aliyefufuka katika siku ya tatu kama maandiko yanenavyo, aliyepaa mbinguni, ndipo atakapokaa kuume kwa Baba, atakayekuja mara ya pili kwa utukufu, kuwahukumu hai na wafu, na ufalme wake utakuwa bila mwisho. Tena nasadiki Roho Mtakatifu, yu Bwana, yu mtoaji wa uhai, anayetoka kwa Baba, anayesujudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa midomo ya manabii. Tena nasadiki Eklesia moja takatifu Katoliki na mitume, na ungamo ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na tumaini ufufuo wa wafu, hata uzima wa ulimwengu utakaokuja. Amen.
Simame wima kwa hofu, tuangalie kuleta sadaka takatifu kwa amani. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja na nyinyi nyote. Tuweke mioyo juu. Tumshukuru Bwana. Wajibu na kuimbia, kuabudu, kuimbia, kuhimidi, kusifu na kushukuru na kuinuka kati ya mahali popote mwa utawala wako, kwa wewe ndiye Mungu uliyewazika, usionekana, usiyechunguzika, usiye na mwanzo tangu milele, uliye sawasawa nyakati zote, wewe na mwana wako wa pekee na Roho wako Mtakatifu. Wewe ulitufanyia, ulifanya toka bure na tukawa, na tuangukapo wewe hutusimamisha, na ulifanya vyovyote mpaka kutupaza mbinguni ili kutupatia ufalme wako utakaokuja. Na kwa ajili ya vyote hivi tunakushukuru wewe na mwana wako wa pekee na Roho wako Mtakatifu. Na tunakushukuru pia kwa ajili ya vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana ulivyotutendea. Tunakushukuru hata kwa ajili ya liturujia hii takatifu uliyoikubali kwa mikono yetu, ingawa wasimama mbele yako maelfu ya malaika majemedari na maelfu ya malaika wa elfu na wasalafu wenye mabawa sita na macho mengi wanapepea juu, wakiimba na kulia, wakipasa sauti na kusema wimbo wa shangwe. Hata sisi pamoja nao majeshi na kupaza sauti kusema kuwa wewe e Bwana wa Baba mpenzi wa wanadamu, na wakati wa mtakatifu wewe ni mtakatifu, mtakatifu kamili, na mwana wako kwa pekee na Roho wako Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu kamili, na utukufu wako ili kupigia pia ulimwengu ulimwengu na ukamtoa mwana wako wa pekee kusudi kila muaminaye asipotee bali awe na uzima wa milele. Pia alipokuja na kumaliza chote kisikiacho kwa Mungu na Mungu kwa ajili yetu, usiku alipotolewa na zaidi akajitoa kwa ajili ya uzima wa ulimwengu, akichukua mkate mikononi yake mtakatifu na isiyo na doa, akashukuru, akaubariki, akautakasa, akaumega, akawapa wanafunzi wake na mitume wake watakatifu pia, na akasema, Twaeni kuleni, huu ndio mwili wangu unaomegwa kwa ajili yenu kwa maondoleo ya dhambi. Sawasawa na kikombe baada ya kula akisema, nyweni nyinyi nyote, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikao kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi.
Tatu na kupaa mbinguni na kukaa kuume na kuja mara ya pili kwa utukufu. Vilivyo vyako kutoka vilivyo vyako tunakuletea kadri ya vyote na kwa ajili ya vyote. Tena tunakuletea dhabihu ya akili na binadamu, na tunakuomba na kukusihi na kukulongalonga utume Roho wako Mtakatifu juu yetu sisi na juu ya vipaji hivi vilivyo mbele, na ufanye mkate huu kuwa mwili mheshimiwa wa Kristo wako, na iliyo ndani ya kikombe hiki kuwa damu heshimiwa ya Kristo wako, kwa kuvigeuza kwa Roho wako Mtakatifu.
Kwa kuwa waletea makesa yangu na kuendelea na ushirika wa Roho wako Mtakatifu, utimilifu wa mfalme wa mbinguni dhabihu mbele zako bila kuwa na hatia au tunakuletea dhabihu hii ya akili na adhimu. Waliolemewa katika huruma mbili na Roho wako haki na adhimu watawa na kila mwenye roho mwenye akili wazi katika imani.
Kwa ajili ya Maria Mtakatifu kamili asiye na doa barikiwa zaidi kushinda wote, bibi wetu mtukufu mzazi Mungu na Bikira daima.
Amina. Mtangulizi mbatizaji na mitume wote wasifiwa na mtakatifu Francis, tunakumbuka siku ya leo na wako nawe Mungu ukumbuke uzima wa milele kwa kuwalemewa kwa magonjwa watesi wako, tunakusihi ukumbuke Bwana kila uaskofu wa Orthodox wasishika imani na ukweli wako, ukazizi wote sema kanisa la Kristo la Kristo watawa kwa kuendelea ibada hii ya akili na kwa ajili ya eklesia lako takatifu na ulimwengu wote Katoliki na la mitume na hao wanaoishi katika usafi wa mwenendo wa kiasi watawa walioamini na kupenda Kristo ila kupenda maisha yao na Sauli katika lazima Mungu na mienendo mema. E Bwana, ya kwanza mkumbuke askofu wetu mkuu Makarios, na umulinde katika eklesia lako takatifu, ili aishi maisha ya amani, uzima, heshima, afya na miaka kwa kushika imara neno la ukweli wako, hata hao walio ndani ya fikira kila mmoja, tena wanaume wote na wanawake wote. Na utujalie sisi kwa kinywa kimoja na moyo mmoja tutukuze na kulisifu jina lako adhimu na heshimiwa la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, daima sasa na siku zote hata milele na milele. Rehema za Yesu Kristo Mungu mwenye enzi na Mwokozi wetu ziwe pamoja na nyinyi nyote. Baada
Kuwakumbuka watakatifu wote tena tena kwa amani, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya vipaji vya vilivyowekwa mbele na kutakaswa, tumuombe Bwana. Ili Mungu wetu mpenda wanadamu aliyevipokea katika madhabahu yake matakatifu yaliyo ya mbinguni juu ya kiroho, kuwa na manukato na harufu ya kiroho, aturudishie neema ya Mungu na karama ya Roho Mtakatifu, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya nyumba hii takatifu na waingiamo kwa imani, heshima na kumcha Mungu, tumuombe Bwana. Kwa ajili ya kuokolewa na kila sikitiko, ghadhabu, hatari na uhitaji, tumuombe Bwana. Utusaidie, utuokoe, uturumie na utuhifadhie Mungu kwa neema yako. Siku hii yote iwe kamili, takatifu, tulivu na bila dhambi, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya kuwa na malaika wa amani, mwongozi mwaminifu, mlinzi wa roho zetu na miili yetu, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya msamaha na maondoleo ya dhambi zetu na makosa yetu, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya vitu vyema vivavyo kwa roho zetu na amani ya dunia yote, tuombe kwa Bwana. Kwa ajili ya kumaliza maisha yetu yanayobaki kwa amani na toba, tuombe kwa Bwana. Tuombe ili mwisho wa maisha yetu ya Ukristo kwa amani bila maumivu, aibu, tena tunateto jema mbele ya kiti cha Kristo. Tukiomba umoja wa imani na ushirika wa Roho Mtakatifu, sisi na kila mmoja wetu na wenzetu wote, hata maisha yetu pia tujiweke mikononi mwa Kristo Mungu. Bwana Mungu wetu, tunaweka maisha yetu, matumaini yetu mikononi mwako na kuomba na kukusihi na kukuuliza utujalie kushiriki katika fumbo lako za kibinguni na za kutisha sana za meza hii takatifu ya kimungu na kila kiroho. Kwa dhamira safi tupate maondoleo ya dhambi zetu, msamaha wa makosa, ushirika wa Roho wako Mtakatifu, ulinzi wa ufalme wako wa mbinguni, udhabiti bila mbele zako bila kuwa na hatia au hukumu. Na utustahilize Bwana wa mabwana, tukiwa na udhabiti bila hukumu, tuwe na ujasiri kukuita Baba, wewe Mungu wetu uliye mbinguni, tukisema: Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth. Give us this our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Kwa kuwa ufalme na nguvu na utukufu ni wako, wa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, daima sasa na siku zote hata milele na milele. Peace be with you all. Tuinamise vichwa vyetu kwa Bwana. Tunakushukuru Mfalme usionekana, kwa kuwa visipopimika. Umeviumba vyote tena kwa wingi wa huruma zako, umevitoa vyote toka bure na vikawa. Wewe ndiye e Bwana wa mabwana, utazame toka mbinguni juu ya hao walioinama vichwa vyao, kwa kuwa wewe hawainami kwa mwili na damu, ila kwako uliye Mungu wa kutisha sana. Basi wewe Bwana wa mabwana, utupatie vipaji hivi vifae kila mmoja wetu kwa haja yake, usafiri pamoja nao wanaosafiri baharini, Hewana nchini, uponye wagonjwa, wewe uliye mganga na wa roho na miili yetu. Kwa neema na rehema na upendo wa wanadamu wa mwana wako wa pekee, pamoja na wewe muhimidiwa na Roho wako Mtakatifu kamili, mwema na mpaji wa uhai, daima sasa na siku zote hata milele na milele. Wewe Yesu Kristo Mungu wetu, toka maskani yako matakatifu yatoka mwilini mwako moto kwa ufalme wako, uangalie, utujie na ututakase. Wewe unayekaa juu pamoja na Baba, tena hapa pamoja nasi bila kuonekana, na ukubali kutushirikisha kwa mkono wako, mwili wako na damu yako heshimiwa, na kwa mikono yetu kuwashirikisha washirika wote. E Mungu niwie radhi, mimi mtu mwenye dhambi. E Mungu niwie radhi, mimi mtu mwenye dhambi. E Mungu niwie radhi, mimi mtu mwenye dhambi. Tusikilize vitu vitakatifu kwa watu watakatifu. Katika taji ya msalaba mikono yako. Haya na mikono yako ya makambo na Amen. Ujaze wa Roho wako Mtakatifu. Bariki Baba, bariki maji moto, bariki moto watakatifu wako. Daima na sasa siku zote hata milele na milele. Moto wa watakatifu wako, moto wa watakatifu wako, moto wa watakatifu wako. This is the ages of ages.
Na thakame yakwa nayo Ngai nĩ ũndũ makwa gũcina arĩa matagĩrĩire. Nĩ mwĩrĩ wake na
Amen. Ujaze wa Roho wako Mtakatifu. Bariki Baba, bariki maji moto, bariki moto wa watakatifu wako, daima na sasa siku zote hata milele. Moto wa watakatifu wako, moto wa watakatifu wako, moto wa watakatifu wako. This
Nĩ ũndũ wa gũthengeria mehia ona nĩ ũndũ wa muoyo wake.
The blood of Christ for the remission of sins and everlasting life.
Kwa hakika utakatifu wako jinsi utakavyo Injili mimi nisiyestahili, kwa kuwa ningekuwa na ujasiri wa kuingia katika chumba cha harusi, nguo yangu isiyostahili ilikuwa kwa harusi ingenishtaki. Hivyo malaika wangenifunga na kunitupa nje. Ee Bwana, unisafishe uchafu wa roho yangu na uniokoe mpenda wanadamu.
Ee Bwana mpenda wanadamu, Yesu Kristo Mungu wangu, na kuomba vitakatifu hivi visiwe kwa kunihukumu, kwa kuwa ni mimi navishiriki bila kustahili, bali viwe kwa usafisho wa mtakaso wa roho hata wa mwili, tena hadi ya uzima wa ufalme ujao. Basi kwa mimi ni vyema kutegemea katika Mungu, kuyaweka kwa Bwana matumaini ya wokovu wangu. Umenipokea yeye leo mwana wa Mungu kuwa mshiriki wa karamu yako ya fumbo. Sitafunua kamwe fumbo lako kwa maadui wako, wala sitakubusu kama Yuda, bali kama yule mnyang'anyi na ungama. Unikumbuke ee Bwana katika ufalme wako.
Jitayarishe ndugu yangu kumpokea Mwokozi. Mungu wangu aje kwako. Jitayarishe ndugu, jitayarishe ndugu yangu kumpokea Mwokozi. Mungu wangu aje kwako. Jitayarishe ndugu, yule atakaye kula mwili wangu tena kunywe damu yangu mimi, yeye atapata uzima wa milele. Kweli asema Bwana Mwokozi, yule atakaye kula mwili wangu tena kunywe damu yangu mimi, yeye atapata uzima wa milele. Bwana Mwokozi.